Wachezaji. Simba hii ilitakiwa tuiache timu kwa sababu tulikubaliana hii timu ni wachezaji wadogo wanahitaji wapate muunganiko ili tuwe na quality. Na uzuri tayari tushaanza kuona tupata muunganiko tukua mapema.
Sasa unaacha vipi watu wameshindwa kutimiza malengo?
Simba kweli malengo yetu ubingwa, lakini pia tuko tuna malengo ya kutengeneza timu, si ndio? Makosa tunaofanya hao. Mimi unaweza nikaonekana labda Mandala anaongea sana. Kwa nini tunalaumu viongozi? Kwa sababu makosa tunafanya msimu huu ndio makosa tuliyofanya misimu minne iliyopita mpaka kukosa ubingwa, si ndio? Hii misimu minne yote mimi naamini Simba tumesajili wachezaji wengi wenye ubora wazuri tu. Kilichofanya Simba tufanye vibaya kuto kuwaacha wachezaji muda mrefu kupata muunganiko. Tumemsajili Oka Magic, tumemtoa Ghana, alikuwa anacheza timu ya taifa yule. Bonge la mchezaji. Onana MVP tumemleta hapa, bonge la mchezaji. Kina Pape Ousmane Sakho alikuja, lakini misimu yote tunakosa ubingwa. Kina Moses Phiri, kwa nini Simba tunakosa ubingwa? Kwa sababu timu ilishindwa kukaa pamoja. Kila msimu tunaacha wachezaji, tunasajili wachezaji. Tunaacha wachezaji, tunasajili wachezaji. Kwa mfumo huo, kwa staili hiyo hauwezi kupata compound organization of football. Si ndio? Hauwezi kupata muunganiko na hauwezi kupata quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji inatengenezwa, mchezaji azaliwi na quality. Mchezaji anazaliwa na kipaji. Kipaji ndio kinatengeneza nini? Quality. Quality inatengenezwa, inaletwa na kocha pamoja na muunganiko wa timu muda mrefu. Hawa kina Kijili tunawadharau hawa, angecheza Simba muda mrefu angekuwa quality. Umemwona mtoto nani huyu? Mwenda. Tumemdharau sisi, kaenda Yanga sio kamlambisha nyasi Mpanzu. Sio mwana tunamdharau.
Bwana Unasema nini?
Bwana, kwani nini? Tumemdharau sisi Mwenda, kaenda Yanga akapewa nafasi. Yanga sio anachotushinda kitu kimoja. Yanga wanawaamini wachezaji wao. Mudathiri angekuja Simba asingecheza. Coastal Union alitoa wachezaji wawili, mmoja kaja Simba, mmoja kaenda Yanga. Ambao Mnyeto, mmoja Ame kaja Simba. Ame kafeli Simba.
Hivi yuko wapi?
Ya, ndio hivyo kafeli. Sisi hatuamini wachezaji wa ndani na ndio maana kila msimu tunaacha wachezaji wa ndani. Yanga ndugu zetu wachezaji wa ndani wanawaamini kina Kibwana Shomari wale.
Kane mpaka leo yuko Yanga.
Mkane mpaka leo anacheza, umeelewa vizuri? Ndio tofauti ya Simba na Yanga. Sisi hatuna imani na wachezaji. Kwa hiyo kubomoa kila siku vikosi ndio tunazidi kuharibu timu, tunashindwa kutengeneza kikosi. Shida sio kusajili wachezaji quality. Wachezaji quality kuwapata Afrika Simba na Yanga ni kazi. Ila quality inatengenezwa ndani ya timu. Mayele alikuja hapa sio quality. Mayele alikuwa quality?
Hamna.
Aziz Ki kaja hapa hajakaa benchi hapa tunusu tuseme Yanga amepigwa.
Kakaa sana.
Matokeo ya Aziz Ki sio nuru kwao.
No.
Pacome kaja hapa anadharaulika, umeelewa vizuri? Quality inatengenezwa ndani ya timu wenyewe, itengenezeni quality. Naweza kukumbusha Huyu hapa, ngoja nikukumbusha hii Simba, hii Simba, hii Simba.
Boka alianza vibaya leo huyu.
Tushakutengeneza quality sisi. Kina Ndemla. Kina Ndemla alikuwa mchezaji wa kawaida, tuliwaamini tu hapa muda mrefu tukatengeneza quality. Chama alikuja na rasta kipindi hiko, sio quality. Chama quality kaipata ndani ya Simba baada ya kumwamini kumpa muda mrefu. Wachezaji wengi wa Simba walikuja kipindi kile walikuwa sio quality, mpaka tunaenda kucheza robo finali ya kwanza klabu bingwa. Kina Chama Mwamba Lusaka quality walitengenezwa kwa Simba, lakini ndani ya misimu hii minne makosa tunayofanya kuachaacha wachezaji na kusajili ndio makosa haya haya tunarudia msimu huu. Shabalala upande wake tumwacha namba tatu hao wawili kwa wakati mmoja. Sawa, nimemwona kuna beki mzuri wanamuongelea anakuja, ni mzuri kweli. Je, anaweza kuingia katika mfumo kwa haraka? Hao ndio kila siku tuje tusubirie tu tuwapepee. Hizo ndio pointi za msingi. Haya, Tanzania ligi yetu ina bato tatu. Ligi ya Tanzania ina bato tatu. Ina timu mbili za bato. Bato zenyewe ni tatu. Timu mbili Simba na Yanga. Bato zenyewe ni hizi hapa. Bato la kwanza kuchukua ubingwa wa ligi kugombania. Bato la pili kufungana wenyewe kwa wenyewe. Bato la tatu kwa wachezaji, si ndio? Bato la kwanza Yanga amechukua ubingwa, wametushinda. Bato la pili wametufunga nje ndani. Bato la tatu haya, kocha kamtaka Conte yule pale. Ahmed Ally kathibitisha kocha kweli kamtaka. Yanga wanamchukua, wanatuzidi kwenye bato hapo. Tajiri mchezaji hapo tia tuchukue. Hatuelewi shida nini, Yanga anamchukua. Haya, Yanga hapa fresh, wametumiza kwa Conte. Pacome hajasaini mkataba mpaka leo. Siri msiojua, Pacome anatamani kucheza Simba. Hiyo nakubali sehemu nisikilize.
Viongozi wa Simba wafanye
Siri usiojua, Pacome roho yake yote acheze Simba kwa sababu wachezaji wakubwa wanatamani kupendwa na nchi nzima. Shabalala kaenda Yanga kwa sababu moja. Kashapata ushabiki upande wa Simba, anataka upande wa pili, si ndio? Kwa hiyo Pacome ashazoeleka Yanga, anataka ufalme upande wa pili. Pacome roho yake ipo Simba na ndio hadi sasa hajasaini mkataba. Haya, kina viongozi wa Simba mpo wapi mmelala? Ili mwanyamazishe mdomo kina Mandala. Ili mwanyamazishe mdomo kina Dr. Mo asongee. Ili wanyamazishe madomo wanaosema viongozi.
Nishushe Pacome, afu niulize Mandala ongea. Mimi nitaongea hapa. Sinaimba tu mangungu mangungu mangungu, sinaimba. Ah, umeishushia Pacome, umeletea Fei, umeletea Mabululu, mimi nitaongea. Niongee nini? Wewe sasa nakuuliza swali. Pacome umelitambulisha ili hapa. Yanga anatambulisha Shabalala asubuhi, nyi Pacome jioni. Kuna mbwa wote ataongea hapa. Nani ataongea? Mimi niongee. Nitaongea nini?
Unasema nini?
Haya, Fubia kaa vizuri amemtambulisha si nani Fei Toto. Yanga yenyewe anajiona ajinga.
Hujakaa vizuri Pascal.
Yanga anajiona ajinga.
Pascal Msindo huyo.
Nakwambia tena, narudia. Yanga yenyewe anajiona ajinga. Yanga amtambulishe Shabalala asubuhi. Jioni Simba amtambulishe Pacome. Yanga yenyewe anajiona ajinga. Hujakaa vizuri, hajapumua vizuri, afei huyo. Hajaenda vile Mabululu afu kuisha habari. Wote sisi tunaimba, wote tunaimba sisi Moma Ngungu Moma wote. Wewe ni mtu ataongea Simba.
Watu wana inakuwaje Pacome leo yupo?
Ndio hiyo sababu viongozi wa Simba anashindwa kudili na mashabiki kwenda nao hivi. Shabiki ana haki ya kulalamika kwa sababu shabiki kazi yake kupata furaha. Haiwezekani kila basi sisi tuzidiwe afu sisi tunyamaze. Tuzidiwe tufungwe, tuzidiwe tuchukue ubingwa, tuzidiwe tuchukue wachezaji. Hapa hapa kwenye wachezaji tafuta furaha hapa hapa kabla Simba Day ili upate mvuto wa Simba Day. Ili upate mvuto watu wanunue jezi. Hapa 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 hapa. Hii naomba tu kodi viongozi. Hii tunaenda nayo. Wasinichukue mimi naongelea ujinga. Hii kodi na hapa. Washabiki wa Simba washapoteza imani na timu. Ili kurudisha imani za mashabiki hapa hapa Pacome ana mkataba yule. Dili na Pacome. Wao wanatambulisha Shabalala yeye usiku Pacome. Hajakaa vizuri Fei, hajakaa vizuri Mabululu, afu uone Simba leo kama uwanja hujaja.
So inakuwaje mpaka leo? Inakuwaje mpaka leo Pacome?
Yupo tu. Wewe kwa akili yako kama Mpanzu hapa ana mkataba angebaki saizi.
Yaani unasema ingekuwa
Kwa akili yako Mpanzu ndio ana mkataba kama Pacome vile ungemuona saizi. Yanga anavyopenda sifa. Kwa Sofi, kwa akili yako Mpanzu hana mkataba kama Pacome vile ungemuona anakaa mjini.
Bwana Mandala. Mpaka leo hii yani tangu ligi.
Hapa tu ana mkataba muda wote amemvalisha jezi. Hadi kama ushajiba jina la Mpanzu tayari. Yeye anaitwa si Mpanzu nani?
Hapo na mkataba.
Hapo ana mkataba na Simba tayari jina lake ya sasa hivi kama Mpanzu wewe.
Ingekuwa yuko free kama
Yanga kwa mfuri kama Pacome yupo sasa yupo. Na hapo ndio viongozi wa Simba wanapofeli. Unahangaika wewe nini babu? Hapa hapa tutane dawa. Hapa hapa Pacome sana mkataba mjua anataka shilingi ngapi Pacome?
Akina Dickson Job yuko.
Ah, Job achana naye. Pacome anataka shilingi ngapi? Oh brother sini nani usongee sana. 500 hiyo hapo. Pacome anakataa yule kwa mwezi 50. Anakataa yule Pacome atakataa na jeuri kukataa. Njoo vaa nyekundu. Tunabadilishana. Wakichukua kwetu si mwekundu, sisi tunachukua kwa njano.
Maisha endelee.
Wakichukua kwetu mweupe, sisi tunachukua kijani. Tunabadilishana. Haongei mtu huko na Mpanzu huko na Pacome. Fei kule juu na Mabululu. Bayani yote. Narudia, huku Mpanzu, huku Pacome, Fei katikati, mbele Mabululu, kabeba ile PSG sijui nani bebe ya Chelsea sio aliochukua kombe la dunia lete.
Yanga Afrika waje.
Lete Yanga. Na nisikilize, safu ya ushambuliaji ya Simba ni hiyo hivi ninavyosema mimi. Huku una Mpanzu, huku una Pacome, katikati Fei Toto, kule juu Mabululu, Chelsea ya dunia yote hapa.
Leta hapa.
Lete!
Simba anafanya miujiza.
Lete! Lakini ndio hivyo, shida ndio viongozi wetu.
Sema kwa hivi lakini Yanga anatishia amani kama wao yaja.
Yanga, yani Yanga anapaa kiburi na viongozi.
Yaani kwa mfano hao hizo sajili unazosema hamna. Afu Yanga
Nisikilize, umeona Yanga alivyo? Sio kama eti kweli Yanga anaenda kushinda Simba. Ila viongozi wa Simba maamuzi yao, maamuzi ya viongozi wa Simba yapo low quality tofauti na maamuzi ya viongozi wa Yanga. Wewe sasa unaweza kuwa na milioni 10, mimi nikawa na 500,000, lakini ukawa na maamuzi ya haraka kufanya kitu kuliko mimi mwenye milioni 10. Siamini kwa sababu Kigoma tajiri namba 1 Afrika ni Mo. Kwa hiyo Simba tajiri wake anaenda kuliko nani? Tajiri wa Yanga. Shida ipo kwenye maamuzi. Viongozi wa Simba ndio maana nakwambiaje, ya hiyo mpango kupana mkataba na Simba. Pacome ana mkataba na Yanga mpaka sasa hivi. Na kwa siri hiyo baba. Kagoma kusaini mpaka sasa hivi. Mnamwacha nini baba Pacome wote?
Hao wanataka mpaka ulie.
Nianze tena, nianze kulia, tuongee wewe Mandala tumika.
Wanataka uimbe tuleteni Pacome, tuleteni Pacome.
Tuanze kupiga mibango tena. Na hapa kodi, mimi sio hapa kodi. Sasa hivi shabiki sasa tuwaelewe viongozi. Mimi nakwambia ukweli. Na tukienda hivi hivi Simba Day itadorora. Hii Simba Day si dorore. Hii kelele ziishe kwa mashabiki. Lete Pacome, nakwambia akiletwa Pacome, hakuna mtu yoyote atalaumu uongozi. Ashushwe Fei Toto, hakuna shabiki atalaumu uongozi. Lakini kwa staili hii Conte sana anaenda Yanga, mmekaa kimya hivi. Shabalala tambulisho Yanga. Alafu uje tuletee sijui nani katoka wapi?
Morice Abraham.
Hata tumjui sisi katuletea nani? Sisi tutakuelewa. Tupigie KO Yanga pale. Tupigie KO kama ule msimu vile Yanga wanamtaka Bernard Morrison, si mchezaji wao. Asubuhi tunatambulisha Bernard Morrison.
Ile iliwapa afya ile.
Chozi hili. Chozi hili.
Yaani wewe watu wameenda hadi kasi na bado akashindwa.
Hivi ile ni kupavya sana.
Ah, ile ni dereva huyu.
Yeah.
Ah, ile huyu. Watu wameenda kasi kule na ameshindwa.
TFF wamekesha pale.
Shindwa. Watu walipiga pini. Sijui yuko kwa Spopo, unamjua Spopo unamsikia. Ile jini lile Spopo lile. Kwa hiyo ana macho yake kuangalia hivi.
Lakini wana kuna mashabiki wa Yanga wanasema wana Simba sasa hivi kidogo hata mnaomba Mungu injinia apate ubunge kule Kigamboni.
Mara mia jamani, aende akae. Na mimi nitakula nitapiga. Walai tena ninampigia kampeni. Injinia ndakupiga kampeni. Yaani lengo langu kakae mbunge kule Yanga uache. Kampeni mimi nitavanga CCM.
Bure.
Nitamnadi sitaki hata mia yake.
Kwa nini?
Wamchague aende kule kwenye bunge huko akae huko, waache si kwenye mpira huko.
Kwa nini?
Anatupa pressure si muda wote. Pressure akae mbunge huko bungeni. Wafikiri nchi yake kama bungeni atamsikiliza si yani kama kachukua mchezaji. Aache kufuatilia maji huko bungeni afuatilie mipira.
Aache kuwatumikia watu wa Kigamboni.
Si ndio hapa afuatilie Yanga. Mungu saidia Mungu injinia apate ubunge. Mimi napiga promo bure. Hata mia sitaki.
Unaenda na kufunga kabisa.
Sitaki. Mia sitaki promo baba akichukua ubunge mimi napumua.
Utafunga muda gani kwenye maombi?
Yaani mimi nitaswali, nitafunga. Yule bwana apate ubunge. Yule akishapata ubunge majukumu yanapungua Jangwani bwana. Hawezi kupeleka simu ya Ally Kamwe, hata kupeleka mradi wa maji akamsikiza Ally Kamwe tunamtaka Simba Bululu nani? Asikize. Hata kusikiza wananchi.
Mwambie Mpanzu amemaliza mkataba.
Eti Mpanzu. Wakati wananchi washawaambia nataka maji yatoke. Baba injinia gombea, gombea ubunge. Anapita. Injinia unapita baba, shughuli imeisha hiyo, hiyo umepita.
Akitoka mtawanyanyasa.
Wao watakoma. Watakoma. Na mwenyewe anamwombea mbunge unajua nani? Unajua mwingine anamwombea mbunge unajua nani? Mangungu. Mangungu. Mangungu gombea ubunge. Ah, wewe gombea ubunge. Mangungu kutuache. Akagombea ubunge kule na yeye. Mangungu.
Lamine Yamal, tunaona umesaini timu Komen, tuambie maana tunaambiwa pia Simba walikuwa wanakutaka.
Naam.
Ni kwa namna gani ambavyo ofa yao imewakuvutia mpaka kuja huko?
Yeah. Okay, cha kwanza mtaniwia lazima sio mtaalamu sana wa Kiswahili. Nitajaribu jaribu kwa the way nitakavyoweza. Tujaribu na struggle, najua na struggle. Ila nime join kwenye hii team ya Team Komen. Yes, kwa mara ya kwanza kwa sababu nimepokea ofa nyingi of course. Sio timu ya kwanza kunitaka, zipo nyingi, kuna timu nyingi sana. Yes, sidhani kama zitaniruhusu kuzitaja ila nikiongea hivi huko walipo wanajuana eh.
Taja tu hapa Taja tu unaruhusiwa.
Nitaje? Yes, timu nyingi sana. Sitaki kusema na Simba walinitaka kwa sababu sio vizuri kuwataja hadharani. Sitaki kuwataja kabisa kwa sababu watajisikia vibaya, wao wameenda kututaja kwenye maplace yao kule, unaona? Nitajaribia kwenye timu zingine. Sitaondoka nimeongea kwamba Simba walinitaka. Hii itabaki kuwa siri yangu. Kwa hiyo ofa nimepokea nyingi sana na lakini moja kati ya ofa ambazo nimeamua nianze nazo kwanza ni hii ya leo Team Komen, kwa sababu kuna baadhi ya ofa ukipewa unapewa kwa sababu hawajaona uwezo wako. Ushanielewa, kuna watu wanachukulia poa uwezo. Nikasema naanza na Team Komen. Waone alichonipa mama then au kubongo na alichonipa mama haitumiki.
Inatumika.
Yeah, yes. Kwa hiyo waone alichonipa mama. Baada ya hapo sasa timu zingine zitajua kwamba ofa tuliyopeleka hastahili huyu kiongozi. Kwa hiyo nimshukuru kocha wangu amenichukua leo, nitataji anipe dakika kadhaa tu za yani kudhihirisha umma kwamba hiki ni kipaji ambacho hatutaki kupoteza kwenye hili taifa. Yes. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba matokeo yatakuwa mazuri na mimi haishi kwenye kuongea, sio unanielewa? Mpaka uwanjani niko vizuri, nitaonyesha kila kitu. Naamini kuanzia leo nabadilisha taswira nzima ya football.
Watu wanakufananisha na Lamine Yamal. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Mimi na watu wengi wanasema hivyo eti Yamili amefanana na mimi. Yaani watu wengi, sio wewe peke yako. Watu wengi wananiambia, "Oh, Yamili kwa sababu nimeshuka pale. Yamili, Yamili, Yamili. Messi umemwacha wapi?" Watu wanauliza uliza. Kwa hiyo naweza kusema mimi kufanana na Yamili sio dhambi. Sio dhambi kwa sababu inajulikana hata kwenye nasikia utamaduni wenu wa Tanzania. Mimi mfano Yamili nikifanana na Yamili hivi, si ndio? Watu wanasema duniani wangapi wangapi?
Kwa hiyo
Ila ningefanana mtu labda hapa mungesikia wewe akaongeza na mama yake. Atakuwa baba yake, ila kwa Yamili ni wawili wawili. Kwa hiyo niseme tu duniani wawili wawili. Mimi sisemi nimefanana naye, ila watu ndio mnasema. Yaani nyinyi ndio mnaona. Yes, nyinyi ndio mnaona, ila mimi niseme tu siongei sana zaidi ya vitendo. Tukutane uwanjani muone shughuli iliyoleta Kibaha.
Tunaona umemshusha mchezaji striker kabisa, top striker hapa Lamine Yamal kwa bei rahisi, kwa bei ya jioni. Tuambie kwa nini umemleta Kibaha huku aje afanye mazungumzo.
Kila mtu anafahamu hiki ni kipindi cha usajili na hii ni mechi kubwa, mechi ya timu Komeni.
Haikuwa rahisi kwetu sisi kumpata mchezaji kama huyu kwa sababu mtaani wale mameneja wanadakadaka wachezaji wengi sana. Kwa hiyo tukaona tutumie nguvu kubwa tuje eneo kama la Kibaha huku kuja kumficha mchezaji kwanza, then baadaye tumtambulishe. Kwa hiyo nashukuru tumempata. Nafikiri tatizo letu sasa pale la ufungaji pale mbele, nafikiri tatizo litakuwa limekwisha na mtamuona leo kwa mara ya kwanza, atacheza mechi yake ya kwanza, na yeye mwenyewe ataniambia mimi kocha nataka kucheza dakika ngapi kwa ofa ambayo tutampa leo mchezaji.
Sawa.
Mchezaji, karibu sana.
Okay, asante sana. Yes, okay, sawa.
Wewe na Kiswahili si hajui sana. Kiswahili hawezi sana.
Kwa tuanze kwa kupiga shoti. Tuanze na baba hapa chini jezi. Nyuma namba hiyo.
Hii sio jina la mtu.